Ndugu zangu, kwa ufupi tu, kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya serikali, tuseme kwamba tumeyabeba yale yote ambayo mmewasilisha mbele ya Mheshimiwa Waziri hapa na mbele yetu sisi kama wizara. Tunayachukua haya yote mliowasilisha kwetu, twende tukayafanyie kazi. Isingekuwa kazi rahisi kuweza kujibu kila kitu kilicholetwa hapa mbele. Niwaondoe hofu wale wa majiji waliozungumza habari za eka 3.5, eka 2.5, eka 5.5, yote yale. Nakumbuka kuna kipindi Mheshimiwa Mwenyekiti alishakuja na kuna wengine ni mashahidi humo, shule zao zimesajiliwa bila kuwa na eka 3.5 hapo hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali yenu ni sikivu na tumeshaanza kuyafanyia kazi hayo, lakini kwa vile huu ni mwanzo na sio kikao chetu cha mwisho, na ilikuwa ni lazima tupate sehemu ya kuanzia, na ameshazungumza kamishna hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na kwa vile jambo hili ni mtambuka, linahitaji coordination, linahitaji cooperation vile vile ya wizara nyingine za kisekta. Tunawahitaji watu wa Wizara ya Fedha tuwe nao hapa, tunahitaji sengine watu wa Katiba na Sheria tufanye nao kazi, tunahitaji watu wa Wizara ya Utumishi, kuna masuala ya kiutumishi hapa yamezungumzwa. Hao wote ili tuweze kupata majibu sahihi, lakini vile vile tupate kupata mwelekeo ambao ni sahihi. Tunahitaji kuwashirikisha kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa vile limezungumzwa kwamba kumekuwa na vikao huko nyuma, lakini mrejesho umekuwa hautokei kwa sababu kunakuwa katika vikao vinavyofuata tunakuwa hatuna hadidu za rejea au yale yatokanayo ya vikao vilivyopita. Leo tunaanza kutengeneza msingi wa kule ambako tunakotaka kuelekea. Katika kikao chetu hiko cha mwezi wa tatu, ina maana tutaanza na haya yale yaliyokuwa changamoto, tuweze kutoa status, kwa maana tumefikia wapi, yatakapoibuka upya tuweze kuweka mikakati namna gani tunaweza kutekeleza hayo yote. Kwa ndugu zangu, ni kipekee ni waondoe hofu. Serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Ndio kwa maana leo tumediriki kukaa hapa siku nzima kwa ajili ya kusikiliza haya, na yote tunaamini yatapata ufumbuzi ambao ni sahihi, ili uwekezaji wenu, lakini vile vile ushirikiano katika eneo la elimu tunakwenda kuimarisha sawa sawa. Nia na dhamira yetu baada ya mambo haya yote tuweze kuacha alama kwenye ulimwengu, lakini vile vile tuweze kutengeneza kizazi hiko ambacho tunachokihitaji cha kwenda kupambana katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Baada ya kupokea maoni kupitia maongezi tuliyokuwa nayo hapa na kupitia karatasi ambayo tumekusanya pale, tumeweza kugawa maoni na hoja zetu hapa katika makundi makuu manne, na naomba nisome makundi hayo wakati uchambuzi ukiendelea zaidi. Haya manne ndio yamejitokeza. Kundi la kwanza la maoni linahusu kodi na tozo mbalimbali, na kwenye kipengele hicho mambo yafuatayo makuu yamejiri. Kwanza, kodi na tozo zote ziondolewe isipokuwa pay as you earn. Na mbili, kodi kwa ajili ya vifaa vya amali kutoka nje ya nchi vipewe kipaumbele. Swala la pili ambalo ni kuu limejiri hapa ni kuhusu utekelezaji wa sera na mitaala mipya. Mambo tuliyobaini hapo ni pamoja na upatikanaji wa walimu wa amali, upatikanaji wa vitabu na vifaa stahiki, somo la amali kuanzia elimu ya awali na mwongozo wa utekelezaji wa mtaala mpya. Hayo ni masuala makuu ambayo tumeyaweza kuyaandika hapa kutokana na majadiliano yetu. Suala la tatu kubwa ambalo tumeandika hapa ni lile la kuhusu maadili. Na kwenye maadili, jambo kubwa lililojiri ni ufundishwaji wa somo la dini kuanzia elimu ya awali kama msingi muhimu wa kujenga maadili ya watoto wetu. Na kundi la nne la masuala yaliyojiri linahusu uendeshaji wa shule.
Hapo kuna mambo yafuatayo ambayo tumeweza kuyaandika. Kwanza, kulaza watoto bweni chini ya darasa la 5, yaani kuanzia awali mpaka la 4. Tufikirie upya waraka ule. Namba 2 ni mabasi au magari yanayosafirisha wanafunzi. Kulikuwa swala matron kama unyanyapaa na ubaguzi wa patron. Halafu kuna suala la kalenda ya mihula kutolewa kwa wakati ili kusaidia kwenye budgeting zenu, mambo yaende vizuri. Halafu kuna usajili wa shule, na mwisho kuwa na kikao na wadau walau mara moja kwa mwaka, kikao kama hiki tukae pamoja. Hayo ndiyo makundi makuu manne ya masuala makuu yaliyojiri katika kikao chetu hiki. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na mwenyekiti wa kikao hiki amenielekeza mambo yafuatayo. Kwanza, ndani ya wiki 2 tuwe tumeandaa andiko kwa ajili ya kufanyia maamuzi, andiko ambalo linatoa muhtasari kwa upana wake na viambatisho vyake, kisha liweze kutumika kwa ajili ya kufanya maamuzi mbalimbali hapo baadaye. Na kutokana na andiko hilo na maamuzi yatakayofanywa kutokana na andiko hilo, amenielekeza kwamba kikao kingine kama hiki kifanyike mwezi Machi mwaka 2024. Kwa hiyo mwezi Machi tutakuja tena hapa tukiwa na maamuzi ya masuala yote ambayo yamejiri katika kikao chetu hiki. Mwisho, kanuni za kamati na bodi za shule ambazo tumeziandaa kwa ushirikishwaji mpana wa wadau wetu ninyi, nimeambiwa na wakili wetu au mwanasheria wetu wa wizara kwamba ziko tayari na tayari zimetangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni hatua inayofuata ambayo ofisi yetu ya mwanasheria itaelekeza. Vinginevyo sheria, kanuni zile tulishirikisha wadau na tumezingatia maoni yenu kama tunavyozingatia maoni yenu katika mkutano huu.
Kwa niaba ya wizara kupitia udhibiti ubora wa shule, niwashukuru sana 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 wajumbe wote wa kikao hiki kwa maeneo mliogusa idara ya udhibiti ubora wa shule. Machache yametugusa kwamba tunawabanabana kidogo katika utendaji wetu wa kazi. Nadhani ni katika hali ya kuweka standard yetu vizuri ili twende katika njia ile ambayo inapasa katika ulinganifu wa uendeshaji wa shule. Basi wadhibiti ubora wa shule, kazi yetu kubwa ni kuangalia sasa, je, shule yetu inaenda sawa sawa na maelekezo na taratibu na sheria na miongozo ile ambayo kamishina wetu wa elimu anaitoa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitashirikiana kwa karibu sana na kamishina wa elimu ili kuhakikisha kazi hii ndani ya hizo wiki mbili zilizotoa tunatekeleza, tunaweka malengo vizuri ili kujibu hoja zote ambazo zimejitokeza mahali hapa. Lakini niwashukuru sana wamiliki na mameneja wa shule kwa pongezi mlizotupatia wadhibiti ubora, kwamba sasa tunakuja angalau katika hali ya hatuji kipolisi, tunakuja ili tujadiliane, tubadilishane mawazo, tunatoa maoni yetu, tunatoa mapendekezo yetu. Niwaombe basi kwa niaba ya wadhibiti ubora nchini kuyatekeleza yale maoni na mapendekezo yetu ili shule zetu ziendeshwe katika standard ambayo tunaitamani tufikie. Tunawashukuru sana sana, na sisi mnapotupongeza angalau tunajisikia tunapata motisha na moli ya kufanya kazi. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi kwamba idara itaendelea kusimamia maafisa udhibiti ubora nchini kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi na uadilifu. Yale masuala ya kudai posho, mafuta tutayasimamia ipasavyo na tutafuatilia kwa kila mmoja na utendaji wake wa kazi. Na sasa hivi idara ya udhibiti ubora ipo kwenye utekelezaji wa muundo mpya, ambapo katika muundo mpya tunakwenda kuzifikia karibu shule zote kulingana na kiunzi chetu cha ufuatiliaji wa utendaji kazi na uendeshaji wa shule zetu zote kuanzia awali, Sekondari na vyuo vyetu vya ualimu pamoja na vyuo vya ufundi.
Kwa upande wetu wa TAMISEMI tunayo mambo yaliyotokea nusu wizara yetu, kwa sababu sisi wizara yetu ya TAMISEMI kazi yetu ni uendeshaji, usimamizi, wakati wizara ya elimu ni sera na miongozo. Sasa kwa jumla tujibu kubwa ni kama ambao msimamo wa waziri kwamba tunayachukua yote mliyosema ili tuyafanyie kazi, hatimaye turejeshe kwenu. Lakini nielezee haya matatu matano kidogo haraka. La kwanza, imeelezwa kwamba walimu kutoka binafsi wanapopata ajira serikalini wanasema wanaenda kula raha. Nipende tu kulielezea vizuri kwamba sisi tunafarijika kwa sauti hiyo na kutukumbusha sisi TAMISEMI jukumu letu la usimamizi. Lakini nieleze kwamba mimi naamini tumepiga hatua kubwa, nyinyi ni mashahidi. Leo mnaona kabisa wanafunzi wengi wanakimbilia serikalini. Ukiangalia matokeo yetu ya form 6, form 4, darasa la 7 yako juu. Tuko tuongeza kazi ili hiyo mnalosema lisitokee. Nyie mnajua KPI saizi. Tembeeni shuleni muone walimu tunang'ang'ania zaidi, wanafanya wajibu wao zaidi. Kwa hilo baada ya muda si mrefu mtaona kwamba imekaa sawa. Lakini la pili ambalo limesemwa ni swala la uhamisho wa wanafunzi, kwamba kuna wanafunzi wanahama bila ridhaa ya wazazi au mkuu wa shule husika. Nieleze kwamba kwa mujibu wa taratibu tuna mifumo miwili, tuna mfumo wa PREM kwa ajili ya shule ya msingi na PREMS kwa ajili ya kwa sekondari. Sasa mifumo hii haihamishi bila ridhaa ya mzazi, bila ridhaa ya wakuu wa shule zote mbili. Kwa hiyo ninachoelekeza tu ni kwamba iwapo itatokea tatizo la aina hiyo, mtoto amehama bila ridhaa ya mzazi au ya wewe mkuu wa shule, basi tembea kwenye gazeti tupate suluhisho kwamba nani amefanya hivyo, kwa sababu sio utaratibu. Lakini lingine ni swala la ukariri, kwamba kwa mujibu wa waraka wetu namba 2 mwaka 2018, kukariri kuna taratibu, lakini imeelezwa kwamba inaonekana kwamba kwenda mpaka mkoani ni mbali na ni usumbufu. Tunaichukua tuifanyie kazi. Lakini kwa sasa waraka wetu namba 2 mwaka 2018 unaelekeza kwamba kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu uhamisho unaishia wilayani kwa DO. Lakini uhamisho wa la tano, la sita huu na madarasa mengine kabla ya form 4 huu utaenda mpaka kwa RIO. Madarasa ya mitihani kwa maana darasa la 7 na kidato cha 6, kukariri huku kutaenda mpaka kwa kamishna. Sasa ndio tutoe maelekezo hayo kwamba ijulikane kwamba imepangwa hivyo kutokana na sensitivity ya hili swala kwamba madarasa ya chini hayana shida, madarasa ya jinsi unapopanda juu muda mwingine watu wanatumia utundu kufanya visivyo halali na kuharibu. Sasa kwa sababu ni maoni mmeyatoa, tunachukua tutafanyia kazi na kamishna anasikia. Lakini la mwisho ambalo limeelezewa vizuri ni hili la kwamba ambao wameongea hata wenyewe mmesema hapo kuhusu kamishna TAMISEMI kwamba watu wanatoa maelekezo kama ilivyoelezwa kwamba ifahamike kwamba kule TAMISEMI kuna afisa elimu mkoa. Kwa hiyo ijulikane kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu afisa elimu mkoa amepata delegation ya kamishna ndani ya eneo lake. Kwa hiyo sauti sio tofauti, sauti ni ile na moja ya kiutawala. Hatuwezi kuachana kama mlivyosema kwamba sisi hatushindani, ila ni kitu kimoja, kwamba taratibu nzuri za uboreshaji wa elimu katika halmashauri, katika mkoa lazima tufanye yote private na government, tusiachane kama sauti ambayo tumesema hapa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.